Fungua mlango hapo.
Kwa kipenzi changu mimi ndo naondoka.
Sawa, sasa nisikilize na mimi nikwambie. Mimi hapa nilipo unavyoona naishi na hichi kitoto. Na miaka sasa hivi karibu ni mwaka 5 toka nilivyoachana na mamake huyu. Mamake huyu aliniona mimi mzee sifai. Alisema mimi nitamfia kiunoni. Akaamua kuondoka zake. Je, wewe utakubali kuishi na mimi na kitoto changu hicho unachokiona hichi kizuri?
Sasa kwa nini siwezi jamani?
Utanilelea tu.
Nitakulelea bila shaka.
Sasa nao masela huko unasema si mfuruma masela. Hawezi kuja kunifanyia vurugu kwangu.
Ah, bwana hawezi bwana.
Haya basi sawa.
Je, umekubali nije niishi na wewe?
Sina shida mie. Sina shida. Mimi ndo mzee Gila mie, sina shida.
Kwa ndio maana nakupenda kibabu changu.
Nakupenda mie na mie. Sija kunitenda mtoto.
Hamna, usijali.
Haya.
Ninavyokupenda wewe.
Sa Zu. Zu. Mwage mama. Mwage mama.
Bye Zu, eh? Bye. Mbona kanuna jamani?
Hajakuzoea. Hajakuzoea. Zu.
Aya kipenzi, bye.
Haya. Twende Zu tukanda chochote huko ndani.
Poa blaza, vipi?
Fresh na kwaje?
Ah, kama kawaida na mchongo mali.
Ah, naambia.
Ah, nimepooza hapo mtaa kati hapa na mbala hapa naliuza ili hapa ili. Je, unaweza ukanipooza?
Afu mbona kama una mapepe mapepe kwanza unavyoonekana.
Ah, ndo na mbala ili hapa blaza, nipooze.
Nisikilize basi, mimi si nimeliona hilo mwanangu kani kama hilo mbala au sio? Nisikilize sasa mdogo wangu. Yaani umekuja kwanza una mapepe kichizi.
Mapepe lazima niwe nayo maana nimepooza huko afu nilikuwa nakimbizwa tagi wengi kabisa.
Umepoza wapi?
Hapo mtaa kati kama nilivyokuambia bondeni hapo.
Usiletee ugeni mdogo wangu. Sasa umepoza bondeni afu atakuja kuniachia mimi, wewe uniachie mishuzi hapa na mimi nikabaki na jamba mbwa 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 tena.
Ah, sio shuzi manake watu wenyewe walikuwa bize. Kwa hiyo ile mwizi mwizi mimi nikapita yangu moja kwa moja. Kwa hiyo sijaonekana kivile, ndio maana moja kwa moja nikaja na hili mbala nikuuzie, maana wewe ulikuwa unatafuta mbala bro.
Hebu kwanza maana yake sio unaniambia una mbala afu mwisho wa siku kuna mbawala.
Lenyewe hilo blaza hilo.
Ah, limenyoka. Unataka shilingi ngapi?
Ukinipa kwenye 50 hapo akijaribika kitu.
Nisikilize basi.
Nakusikiza.
Mimi natia 30.
Baridi haina shida.
Au sio? Natia 30. Sema nini?
Naam.
Umeona kufuli ile?
Nimeliona.
Shemeji yako kaenda zake sokoni. Kama dakika 15 hivi au 10. Timba hapa mdogo wangu njoo chukua.
Basi usiniangushe, mimi nakuaminia bro.
Usikonde mwanangu, shemeji yako kaenda sokoni tu hapo chap kwa watu yani.
Poa poa.
Baridi. Sikujua. Sikujua. Sasa sikujua. Muda wote mshikaji wangu ulikuwa wapi? Mimi nimefika hapa namna gani ile au sio? Nimemkuta jamaa kasimama tu hapo mlangoni wa Asmani kidogo dogo. Wewe ulikuwa wapi?
Kwanza sikia nikwambie mwanaume. Mimi nishachoka kukaa na wewe kwanza. Sijui unanielewa?
Wewe unamaanisha nini sasa?
Nimaanisha nini? Ndio hichi nilichokuwa nakimaanisha. Nimechoka kukaa na wewe. Naamua bora tu niondoke. Yaani kama nilivyokuja ndio naondoka. Mara ya kwanza nilivyokuja sijakwambia kama nakuja hapa. Nilikuja na dila, siku nyingine nilikuja na kanga, nilikuja na chupi, nilikuja na gagulo, nilikuja na sidiria, mwisho wa siku nikaja na begi langu. Sasa leo ndo naamua na mimi niondoke na begi langu.
Baki peke yako. Na huo usela wako, huo usela sijui ufalme wa masela, sijui ufalme wa nini, baki nao mwenyewe. Nimechoka kuishi na wewe, naamua tu bwana niondoke.
Au sio? Wewe umechoka kukaa na mimi, umechoka kabisa, ni kama namna gani vipi, bora tu usepe zako, au sio? Haina noma, sema kaa ukijua. Mimi najua kabisa kama ulivyokuja hapo ulikuja mdogo mdogo, umehamia hapa mara leo umekuja na kijola hichi, kesho na kijola hichi, mara umekuja na kichupi, mara umekuja na kitentemete, mara umekuja na kisuruali, au sio? Na siku ya kusepa umeamua mwenyewe uchukue begi lako, nini ufungashe usepe na begi lako. Hiyo haina noma, sikujua. Lakini kaa ukijua, mimi nataka nikwambie. Hata mchizi baga wenyewe mnasema msela baga, au sio mwanangu mwenyewe? Baga msela na baga ni muone, lakini pale alipo ana familia yake. Na hata Chado ana familia yake. Na Ngoma Nagwa ana familia yake vile vile. Na mimi Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela, nilitamani sana nifanye familia mimi na wewe na tuwe familia moja. Lakini leo hii umeamua kusepa na kuniacha, au sio? Shida kubwa mimi msela, mimi muoni, au sio? Yaani maana yake mimi sisaminiki. Kwa hiyo sisi masela tuna hadhi ya kukaa na mademu wakali, mademu wazuri kama nyinyi. Sisi masela, sisi masela, kama sisi masela hapa tulipo sisi hatuna haki ya kupenda, hatuna haki ya kupendwa kuuliza sisi masela. Sisi masela hatupendwi sisi. Sisi wauni, sisi si mabaharia, au sio? Haina noma.
Bwana usimpigie makelele mimi.
Safi, kama sipige kelele, huyo alokudanganya. Mbona umechezea mpira golini mwanangu yani? Yaani wewe aseme utanijua kama ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Afu mimi nilikupenda kwa bahati mbaya tu. Mimi kuna mademu kibao wakali wananipenda. Mimi napendwa na mademu kibao, mademu wakali. So wewe kisha mkupe.
Naandika barua chozi likinitoka, maumivu ya moyo unaumia,
I feel Kitty made it.
sio kama napenda inaumiza, na nitafanyaje?
I feel Kitty made it.
Umeamua penzi langu lateketea motoni, siamini umetoweka usoni, nalia sina msaada, yani nimeona upande wako wa pili, penzi langu lateketea
I feel Kitty made it.
Mimi hapa.
motoni, siamini umetoweka usoni, nalia.
My dear.
Nimekuja kibabu changu.
Unasema?
Nimekuja kibabu changu.
Sasa yaani mapema tu sasa hivi ushaanza kuniita babu. Yaani ushaanza kuniita babu, sasa hivi ushaanza kuniita babu.
Jamani, basi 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 kipenzi changu, mpenzi wangu, nimekuja.
Wewe utaniua. Wewe mimi utaniua. Wewe utaniua.
Basi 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 mpenzi wangu jamani.
Sasa nisikilize. Tabia kuniita babu iwe mwanzo na iwe mwisho. Si nite babu.
Aya basi mpenzi wangu, nimekuja basi, sikuti tena babu.
Nita babu wa mwaka 2002.
Aya kibabu changu cha mwaka 2000.
Sio kibabu. Mpenzi wangu wa mwaka 2002.
Aya mpenzi wangu 2002.
Sivyo? Si umeita? Pita na begi lako mke wangu. Huyu muuni asije tena kuleta vurugu hapa. Leo kila kitu.
Bwana, ndugu zangu, mambo vipi? Kama kawaida, mimi ndugu yenu, mwanenu, mshabiki wenu kabisa. Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalume wa Masela, na wengi mnanijua kama ndo mfalume kwao. Ndugu zangu, naomba sana radhi kutokana na akaunti yangu ya YouTube imesimama muda mrefu sana katika kupostiwa kazi ya Ngadu. Ngadu imesimama muda mrefu sana kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo. Cha kwanza kabisa vifaa viliniumbisha, lakini basi msijali ndugu zangu, sasa hivi nimerudi tena, nimerudi ile kinganganga kingongongo. Hivi ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi nipo zangu location, naandaa mambo, nafanya mambo kama mnavyoona, na mbongo wa mbegi hapa. Yaani maana yake nipo zangu location nafanya kitu. Nawaomba sana radhi kwa kuwacheleweshea ile Ngadu.
Lakini sasa Ngadu yeye anakuja upya. Bye bye.